Mash, kwa majina mimi naitwa Francis Manda, ni mzaliwa wa Mumias Central Ward, Matawa sub-location, na ni mwaniaji wa kiti cha MCA Mumias Central Ward mwaka wa 2027, na ni mara ya kwanza kuingia katika ulingo wa siasa. Though nimekuwa kingmaker kwa mambo ya siasa, so si mgeni sana katika siasa.
Asante sana Bwana Francis Manda. Swali langu la kwanza ni kiini kipi kikuu ambacho kimekufanya ukahisi kwamba mimi Mash natosha kuwa MCA wa Mumias Central?
Yeah. Maybe mambo mingi imefanya nikaingia kwa siasa ni kwamba mimi vile nimekuambia mwanzo, nimekuwa kingmaker kwa mambo ya siasa. Nimejaribu kuweka wanasiasa katika uongozi, katika mamlaka, na unajua ukiweka mtu katika uongozi kuna matumaini yenye pia unatarajia kwamba atafanyia watu yako maneno mazuri. So asipotekeleza yale malengo na manifesto yenye aliuzia watu wakati wa kura ama wakati ya campaign, inabidi moyo wako unakuwa na shaka kwamba vitu haziendi sawa. Ndio ukiangalia maneno ya Mumias Central Ward, most MCAs wale wamekuwa hapo kuanzia kwa ule wa kwanza tukianza mambo ya ugatuzi, hakuna ule ameenda mara ya pili. Kila MCA amekuwa ni one term, one term, one term. So wimbo bado unaendelea. So kumaanisha hawa wananchi hawajaridhika na ile uongozi yenye ipo na ile imekuwepo. Ndio maana nikaamua at least mambo ni mingi yenye tunaweza rekebisha na hatuwezi hesabu saa hii, but hiyo ndio kiini haswa ilifanya niingie kwa siasa, nikuje turekebishe haya maneno, at least Mumias Central Ward ikuwe mahali mzuri penye wewe na mimi na kizazi kijacho kinaweza furahia kukaa.
Umetuambia kwamba hii Mumias Central Ward kuanzia mwaka 2013 wale MCAs wote ambao wamekuwa wanakuja wamekuwa ni one term. Wewe unataka kiti hicho mwaka 2027, iwapo utapewa, pia wewe utakuwa ni one term ama wewe utakuwa tofauti na wengine?
Mi vile najiamini, mi nitakuwa tofauti kwa sababu first the role of MCA ni kwamba ni oversight, legislation na representation. Though ukiangalia wale wamekuwa mwanzo, kuna wale walijaribu lakini maybe walikosa kuwa karibu na mwananchi. Unajua ukiwa leader you must connect mwananchi na uongozi ile iko karibu. So ile mwananchi afeel kwamba uongozi iko ndani mwake na pia ana feel that leadership kwamba iko ina exist. Lakini most unapata viongozi wale wamechaguliwa hapo awali, unapata kuna kila mtu ako na udhaifu wake, lakini hawakufikia yale malengo yenye mwananchi wa kawaida alikuwa anatarajia. Kulikuwa na ile disconnect ya mwananchi na uongozi. So ukiona kama saa hii maybe ningesema maybe competitor wangu all of 4 years amekuwa away. Mambo ya program ya vyama, mimi nimetembelea ma women group, nimetembelea ma youth group hapa Mumias Central Ward mingi sana, na kuna ideas zile nimetap kutoka kwa hizo vyama, kutoka kwa hiyo ma youth group zenye najua at least tunaweza rekebisha moja mbili tatu, lakini unapata yeye amegundua wakati imeisha, kwa sababu najua katika county kuna mambo ya social. So wewe ukibakisha miezi 8 unaanza kutembelea groups, ni kumaanisha unanunua kura, una bribe ile pesa kidogo ili uambie maybe tunarudi tena. Lakini hii vitu unaanza mwanzo na unafanya research yako. Kama saa hii mimi nimefanya research yangu ya kutosha mambo ya youth groups na mambo ya women groups, niko na data. Mambo ya education system ya Mumias Central Ward niko na data. Mambo ya health section Mumias Central Ward niko na data. Mambo ya roads na other infrastructures niko na data yangu niliweka, najua hapa ndio kuna udhaifu, hapa ndio kunahitaji marekebisho.
Na kwenye mazungumzo yako umetuambia hii ndio itakuwa mara yako ya kwanza kugombea katika siasa. But umekuwa kingmaker. Unaweza kutuambia kwa faida ya mtazamaji, yule mwanasiasa ambaye ulikuwa unamuunga mkono akawania kiti fulani, maybe akachukua, ndio maana ukaona mara hii pia ujaribu na uungwe mkono?
Maybe mimi nitasema hivi kwa sababu sisi ni watu ya Mumias West. Mimi mara mingi kura yangu tangu nianze kupiga kura sijaipoteza kura ya urais. Hata huyu mwenye ako saa hii, huyu Ruto huyu, sisi ndio tulikuwa advocate wake hapa kwa ground, tukamweka katika mamlaka.
Gavana wetu huyu mwenye ako baraza huyu, sisi ndio tulisukuma yeye tukaweka yeye katika mamlaka. Khalwale huyo tumemsukuma tukaweka katika mamlaka kwa sababu ya kazi yake. Tunajua upande wa senator anafanyanga vizuri. So kidogo kidogo maneno ya hapa na pale kuchanganya maharagwe na mahindi kidogo, hauwezi angukia kila kitu. So kuna wale hatukufanikiwa nao na kuna wale wenye tulipata nao.
Asante sana. Wewe ni mkazi wa Mumias Central Ward. Sasa naomba uongee kama mkazi, kwa sababu wakazi wa Mumias Central Ward wanakuamini iwapo utachaguliwa. Ni changamoto zipi ambazo umeona kuanzia mwaka 2022 hadi hivi sasa? Changamoto gani ambazo umeziona hapa Mumias Central Ward ambazo zinakufanya wewe unahisi kwamba yule aliye mamlakani hafai kuchaguliwa tena?
Maybe nitaanza na maneno ya elimu. Ndugu yangu, ukiangalia maneno ya education system yenye iko katika Mumias Central Ward na tuko na viongozi, utakaa chini na uanze kulia. Jambo la kwanza, kuna shule iko hapo chini inaitwa Abubakar Secondary. Natumai nyinyi kama watu wa BTV huwa mnafanya research yenu na mnatembelea. Nataka uende uone ile shule na utembelee ile shule. Utapata hiyo shule iko katika hali mbaya. Hiyo ni shule ya kwanza. Ukikuja shule ya pili, mimi nilisoma katika Muslim Boys, na wakati tulikuwa Muslim Boys, hiyo ilikuwa enzi ya maybe Mheshimiwa Shiali na Mheshimiwa Wycliffe Osundwa. Unapata hiyo wakati Muslim Boys ilikuwa ina perform vizuri sana na ilikuwa katika hali nzuri, lakini juzi nilipofika pale nikapata mijengo yenye tuliacha pale miaka 20 iliyopita ndio bado ziko pale. Hakuna hata mjengo moja ambayo viongozi wamesema hii ni shule yenye iko katikati ya town na ni shule imebeba religion kubwa ya Mumias Central Ward ni Muslim, na hiyo shule imebeba most community ya hapa, wanafunzi wenye wako hapa ni wanafunzi kutoka hapa. So ukiangalia state ya Muslim Boys pale utapata hata performance hiyo shule haifanyi vizuri. Mtihani ukitoka wanaanza kulaumu mwalimu mkuu wa hiyo shule, lakini ukiuliza wale viongozi wenye wako, wewe natumaini umeenda shule vizuri. Saa hii kuna zile standard lab, kuna zile standard library zenye watoto wanaweza hifadhi na kutapa elimu kutoka pale. Lakini ukienda pale katika shule ya Muslim Boys na hiyo mpaka secondary, ni mijengo ile ya zamani na ni hali duni, na hakuna kiongozi yote mwenye amechaguliwa ashaiongea hiyo jambo leo wala kesho katika mkutano yote, wala hajaiita community aseme hii shule iko katika community yetu ya Mumias Central Ward, but mbona haifanyi vizuri? Na kutengeneza jamii, hakuna kitu ingine yenye unaweza saidia nayo jamii pasipo na masomo. Mimi natumai tukiweka masomo mbele tutaweza kubadilisha Mumias Central Ward.